Imani kwanza ni nini? Basi baada ya hapo tunaweza tukaenda mbele vizuri. Kwa kifupi, tunakwenda kuchukua Biblia yetu takatifu kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Anajibu anasema ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo Waebrania sura ya 11 aya ya kwanza. Kwamba Biblia yetu imejibu imani ni nini. Na wewe kama Mkristo wakati mwingine unaweza kujiuliza imani ni nini, lakini je, mimi nina imani? Mimi kama mwana Nyota Njema nina imani kweli? Na imani zipo za aina mbalimbali. Sisi imani yetu kwa nani jamani? Kwa Mungu. Na wapo baadhi yetu wana imani mchanganyo. Imani mchanganyo, na imani kwa Mungu na imani kwa Shetani, imani ya ushirikina tunasema. Ni Mkristo Mkatoliki lakini bado anaenda kuzindika nyumba yake. Ni Mkristo Mkatoliki lakini bado anaenda kuchanja chale. Ni Mkristo Mkatoliki lakini bado anamtafuta mganga kwa ajili ya ugonjwa alionao ambao ni wa kawaida kabisa. Sasa sisi ambao ni Wakristo, imani yetu kwa nani jamani? Ndio hiyo ambayo tunaelezwa ni hakika, kuwa na uhakika wa mambo kwamba yatatukia. Na hilo Mkristo mwenzangu, usiwe na hofu. Kama una imani, una hakika kwamba mambo yatakuwa.
Amen.
Kama jinsi tulivyokuwa na hakika kwamba mambo ya leo ni bam bam kwenda mbele, si ndio jamani? Kwa hiyo ni furaha mwanzo mwisho.